Hivi ni nzito tunaziona kwa wakati wetu, lakini hizi zama zikiondoka ndani yake sasa hivi tunalia. Kwa nini tunalia? Kwa sababu tunaona kuna mambo machafu, madhila, tunaona kuna manyanyaso chungu mzima ambayo tunayataka na mengine tusiyoyataka. Lakini ikiwa sisi ni watu wa kwenda tu, hatuna mwongozo, ndio tutajuta, tutajuta, tutasema jamani, maisha yamekuwa magumu, kipindi hiki cha Mama Samia ni kigumu, mbona? Hapana, zama ziko hivyo. Alikuwepo rais wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka leo amekuja huyu. Akiondoka yule tunasema afadhali ya yule kuliko huyu wa sasa hivi, ama hatusemi hivyo? Huu ndio utaratibu. Kwa hiyo tunatakiwa tulazimiane na zama na tuzitumie vizuri, tufanye ibada katika wakati huo. Hizi zama zilikuwa toka enzi za maswahaba, ni ngumu, ni nzito, eh? Lakini walioambiwa fanyeni subira, la yati ala nnasi zamanu illa alladhi ba'dahu ashaddu minhu. Kwa hiyo na sisi katika zama kama hizi tuendeleeni kufanya subira.
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Sallu ala Nabi.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Amma ba'd. Ndugu zangu kina mama wa Mavumo na msiokuwa wa Mavumo, kwanza awali ya yote karibuni sana, lakini pili asanteni sana kwa kuhudhuria katika hadhara hii. Tunawashukuru sana. Allah awalipe. Allah awalipe kila kheri. Allah awafanyie mambo yenu. Ndugu zangu, nimepewa maiki hii kama mwenyeji. Dada zangu wa Mavumo, ndugu zangu, vipenzi vyangu, wameniomba kama dada yao kwamba niwakaribishe wageni wetu. Tuna mama zetu kutoka Ahbabir Rasuli Dar es Salaam, ndugu zetu. Tuna ndugu zetu kutoka Tanga Shamsul Maarifi makao makuu, karibuni sana. Lakini pia nimuombe mama yangu, ndugu yangu, kipenzi cha umma huu, dada Hadia, atukumbushe katika yale ambayo tunayapitia madarasani. Nawaombeni ndugu zangu katika nafasi hii tukufu ambayo inashika nafasi kubwa katika vikao hivi, nafasi ya kukumbushwa katika yale ambayo amekuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiye kiongozi wa umma huu na ndo matarajio ya shifaa kesho kiyama. Basi tumsikilize kwa umakini, kwa masikio ya ndani ya nyoyo, kabla ya masikio haya yanayoonekana. Karibu Mama Hadia.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wetu wa daraja na mbora wa umma ambaye si mwingine ni bwana wetu habibi wetu Mtume Muhammad sallallahu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi neema hii ya Uislamu, na tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha sisi kuwa ni miongoni mwa waliobahatika kukaa katika hadhara kama hii na tukaweza kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile tukapata kusikiliza maneno ambayo ni mazuri na yanauhisha nyoyo zetu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pia tunamuomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa kutokuziona neema zake na tukazishukuru. Hilo tunaliombea msamaha. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Awali ya yote pia niwapongeze sana akina mama wa Mavumo kwa kututakia heri ndugu zenu, kwa kuandaa hafla kama hii, nasi tukatoka huko tulikotoka tukaja hapa kwa ajili, watu wa kileo wanasema kuongeza salio, maana tumekuja hapa bila shaka twataraji malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nyinyi ndio mlosababisha jambo hilo, basi Allah awalipe sana. Wallahi hadhara imependeza. Nikiangalia nyuma yangu kuna walimu, kuna wamama walionizidi umri, mbele huko kuna zaidi yangu mimi, lakini mkaona ni bora nisimame mimi nifikishe kile ambacho Allah atanijalia. Ndio, hii ni nafasi kubwa na ni nzito, lakini namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aniwezeshe nifikishe, nitoe kwenye moyo viingie kwenye nyoyo zetu. Tusemeni inshallah. Alhamdulillah. Ndugu zangu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kwamba tuko katika jopo zito sana, tuko katika hali nzito za maisha. Kwa nini tuko katika hali kama hizi? Ni kwa sababu tumeacha miiko ya Kiislamu, tumeacha mienendo ya Kiislamu, tumemwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana kila uchao tunasema hali zinazidi kuwa ngumu, hali za maisha zimekuwa nzito, hatujui tufanyeje, dunia imebadilika, pesa hazikai mikononi. Tunasema kila aina sababu, lakini hii yote tumeacha mienendo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ikiwa kila nchi ina ratiba, ina sheria inazoongoza, na dunia pia ina ratiba na sheria zake inayoongoza. Ratiba ya dunia, katiba ya dunia ni Qur'an. Tukitaka tuishi vizuri, tukitaka tufate sheria vizuri na tuiweze dunia hii, basi tukisome kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusomeni Qur'ani. Ndani ya Qur'ani Ndio tunamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani, tunapata miongozo namna gani tutaishi katika dunia hii. Wakati mmoja kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa sahaba mmoja, bwana we, tuambie hali mbona zinakuwa ngumu, hali mbona imekuwa nzito eh? Kama hivi tunavyolalamika sisi, tunatamani kuwauliza mbona hali imekuwa ngumu, tufanyeje eh? Maswahaba walimuuliza bwana mmoja anaitwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, akawajibu akawaambia, isbiru fa innahu la yati ala nnasi zamanun illa alladhi ba'dahu ashaddu minhu. Sahaba aliwaambia, isbiru, fanyeni subira na muendelee kusubiri, kwa sababu la yati ala nnas, hazitokuja zama kwa watu, illa alladhi, ila ni ile ambayo baadahu, baada ya hiyo zama inayopita, ashaddu minhu, ni ngumu zaidi kuliko hiyo iliyopita. Swallu ala nabi. Hizi zama zilikuwa toka enzi za maswahaba ni ngumu, ni nzito eh? Lakini waliambiwa fanyeni subira, la yati ala nnasi zamanu illa alladhi ba'dahu ashaddu minhu. Kwa hiyo na sisi katika zama kama hizi tuendeleeni kufanya subira, tusubiri na tushikamane na Allah, tushikamane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, turudi katika mafundisho, tutapata sahal katika maisha haya. Na yupo Imam nani, mwanazuoni mwingine katika kipindi cha tabi tabiina, ni mwanazuoni mkubwa huyo, anaitwa Yunus bin Maisara rahmatullahi alayhi. Na yeye pia alisema la yati alaina, haitokuja kwetu sisi zamanu illa bakaina alayhi, illa bakaina minhu, haitokuja zama kwetu sisi ila tutalia ndani ya hizo zama. Haitokuja zama kwetu sisi ila tutalia ndani ya hizo zama, na wala haitoondoka zama kwetu sisi ila tutalia pia katika zama hizo. Kwa nini? Kwa sababu zama hizi tulizokuwa nazo sasa hivi ni nzito, tunaziona kwa wakati wetu, lakini hizi zama zikiondoka, ndani yake sasa hivi tunalia. Kwa nini tunalia? Kwa sababu tunaona kuna mambo machafu, madhila, tunaona kuna manyanyaso chungu mzima ambayo tunayataka na mengine tusiyoyataka. Sasa hivi kuna mambo ya ushoga yamezidi, kuna mambo watoto tunalalamika, watoto wameharibika, lakini tunaambiwa hizi zama zikiondoka hizi tutalia pia. Kwa nini tulie? Tunalia kwa sababu zinaondoka na kheri zake katika ugumu ambao tuko nao sasa hivi, lakini pia kuna kheri ndani yake. Wako wapi wanazuoni wakubwa wakubwa wameondoka na zama zao? Tulikuwa na mashehe wetu wakubwa, lakini wameondoka na kheri zao. Basi ndugu zangu Waislamu, zama tuzitumie, wakati tuutumie vile ipasavyo, tusiache wakati ukapita hivi hivi kwa stori tu. Tukae tukiwa tunazitafakari nafsi zetu, tuko wapi, tumetoka wapi na tunaelekea wapi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, a'udhu billahi minashaitani rajim, asema latarkabunna tabakan an tabak, na hapa na hapa na hapa mtakutana na hali nzito baada ya hali nzito. Hii aya inatusapoti yale maneno yale Maswahaba ambao wametuambia. Kwa maana hiyo Qur'ani yenyewe imeshatuambia kwamba tutakutana na hali nzito baada ya hali nzito. Unafikiri tutachomoka katika hali hizi? Kinachotakiwa tuendane na sistimu ya maisha yetu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Tuna utaratibu mzuri tu wa maisha, tuswali, tufunge, tukahiji na mengineo, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu hapo unakuja. Lakini hizi hali zote tunaachana nazo, tunafata yale mambo yetu ambayo tunayataka. Utaratibu mzuri ni hizi swala tano za kila siku, lakini hatuzishikilii, hatuzifati ipasavyo. Muda wa swala mtu ndo kwanza tuko jikoni tunapika. Hii ni ratiba ya kila siku ambayo tuko nayo. Tunatakiwa muda huu tufanye ibada, muda huu tufanye mambo mengineo, lakini sisi hatuendani na hizo hali. Muda ambao tumepangiwa wa ibada sisi tumegeuza. Kwa nini maisha yetu yasiwe mazito? Lakini kama tunaenda na ratiba zetu ya maisha, jipangie mwanadamu, utakuta mambo yako yanakuwa mepesi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawahusia ndugu zangu, tuutumie vizuri muda. Muda unapotoka unakuwa unaondoka na sehemu zetu za maisha, umri wetu unapungua. Kila dakika inayoondoka ndugu zangu, inaondoka na sehemu ya uhai wetu. Usiifanye leo yako ikawa sawa na kesho, usiifanye jana yako ikawa sawa na leo. Jaribu kuibadilisha jana isiwe sawa na nini na leo. Ikifika jioni, jitafakari, jiangalie mwenyewe, uko wapi leo, umefanya mambo gani, umezidi kwa namna gani, au umepunguza sehemu gani. Ulipopunguza, kesho sema nitajitahidi nipaongeze. Hivyo ndio tunavyotakiwa tujikague ndugu zangu. Lakini ikiwa sisi ni watu wa kwenda tu, hatuna mwongozo, ndio tutajuta. Tutajuta, tutasema jamani, maisha yamekuwa magumu, kipindi hiki cha Mama Samia ni kigumu mbona? Hapana, zama ziko hivyo. Alikuwepo rais wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka leo amekuja huyu. Akiondoka yule tunasema afadhali ya yule kuliko huyu wa sasa hivi, ama hatusemi hivyo? Huu ndio utaratibu. Kwa hiyo tunatakiwa tulazimiane na zama na tuzitumie vizuri, tufanye ibada katika wakati huo. Muda upo ambao hatujawahi kwenda madrasa, jamani, tujitahidini twende madrasa. Usije ukajiona wewe ni mtu mzima sana ukasema na uzima huu mimi tayari ishafika swala ya magharibi nitaweza kweli kusoma? Hapana, tumia muda wako, muda kuwa bado unapumua, muda kuwa bado unapumua. Usikubali pumzi yako ikaenda bure. Tafuta mwalimu, madrasa zipo, nenda kasome, pambana. Na wala usiseme mimi nishatenda sana, nitasamehewa mimi. Hapana, chukua huo muda wako ambao umebaki, chukua, jiandalie kitu cha kuondoka nacho. Usiseme mimi nishafika saizi, hapana tena. Na wala yule mtoto asiseme kwamba mimi bado nitafanya. Una ahadi, una ahadi na kesho yako au baadaye kama utakukuta. Ndugu zangu, tuutumieni muda vizuri sana. La yati ala nasi zamanu illa alladhi ba'dahu ashaddu minhu. Alkamalu lillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada Hadia, asante sana mama yetu, dada yetu, kipenzi chetu kwa kutukumbusha yale ambayo tumeumbiwa. Ndugu zangu kina mama, tutosheke na kwamba Qur'ani ndio dira. Najua si rahisi kuyabeba haya maneno yote, lakini Qur'ani na iwe dira kwetu. Asante sana mama kwa ukumbusho. Lakini kinachotuporomoa na kutupoteza ni ria, kiburi, kujiona tuna elimu, kujiona ni watukufu. Jishushe kama tulivyoagizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sala ala nabi.
ili twende sawa na mwongozo wa Qur'ani. Ni kuacha haya yote niliyoyaorodhesha. Ikiwa ushajiamini kwamba mimi ni mwalimu, mimi nina ilmu kuliko watu wengine, mimi ni mtukufu kwa sababu ni mtoto wa shekhe, mimi ni mtukufu kwa sababu ni mtoto wa mwalimu, mimi ni mtukufu kwa sababu wa kadha wa kadha wa kadha. Tukumbuke alipoambiwa Ibrahimu, haitomfaa, haitomfikia ahadi yangu yule ambaye Ameidhulumu nafsi yake. Sawa eh? Tuyashikeni maneno ya mama yetu aliyotukumbusha leo, lakini tuachane na mambo haya. Najua kusoma tunasoma sana, Qur'ani tunaisoma sana, tunaisikiliza sana, lakini tumekuwa wale watu ambao wanazungumziwa na Qur'ani kwamba tutaitamka Qur'ani kwenye ulimi, lakini haitavuka kufika nyoyoni kwa sababu ya uovu tuliokuwa nao. Tuacheni maasia, tuacheni kwenda darasani. Tunaenda darasani, twende kwa nia ya kusoma, tusiende kwa nia ya kuua madarasa. Hiki ndio kinachotuangamiza hasa. Maneno tulioambiwa hapa ni mazito, ni makubwa, tusingeyafikia leo wala kesho katika kusoma kwetu. Kina mama tuna mambo mengi sana, lakini kwa sababu ya vikao vitukufu kama hivi tumesomewa aya, hadithi, sira ambazo pengine tusingezifikia mpaka tunakufa. Lakini kwa sababu ya vikao vya ilmu kama hivi, vikao vya kuadhimisha ilmu, leo tumesoma mambo makubwa ambayo tumepewa na mwenzetu, mama yetu, tunamshukuru sana. Tuyazingatieni, lakini tuichukue Qur'ani kwamba ni dira, tuifuate Qur'ani, tufuate mienendo inayofundishwa na Qur'ani, tuachane na ria na kiburi na majivuno. Hata ukiwa mtoto wa nani, kama umefanya uovu, Allah hatizami, utaingia motoni. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Asanteni sana wageni wetu kwa kuhudhuria hadhara hii ya Mavumo, hadhara ya nyumbani kwetu. Allah akulipeni, akurejeshe salama katika majumba yenu insha Allah. Asante, asante, asante sana.
Allah
Yako safi mambo yako. Asanteni sana kina mama wa Mavumo. Jamani, haya ni mahaba tuna wana ahbabi rasuli. Msiye mkashangaa na mkaribisha mtu azungumze.